Inasema, yeye ndiye aliyekuwa katika kanisa jangwani
Inasema, yeye ndiye aliyekuwa katika kanisa jangwani
pamoja na yule malaika aliyesema naye katika mlima wa Sinai.
pamoja na yule malaika aliyesema naye katika mlima gani? Mlima wa Sinai.
Sinai.
Tena ehe,
Tena pamoja na baba zetu, ndiye aliyepokea maneno ya uzima atupe sisi.
sikiliza wapendwa, yaani kumbe kanisa la Mwenyezi Mungu lilikuwepo katika Sinai, na pale Mwenyezi Mungu mwenyewe alishuka mwalimu akafanya namna gani?
Naam.
Alishuka pale Sinai akafanya namna gani? Akahubiri hubiri la kipekee yeye mwenyewe, na kanisa hilo yeye mwenyewe ndiye mwanzilishi, na anapohubiri anasema kwamba hakuwahubiria watu wadogo, aliwahubiria watangulizi baba zetu pamoja naye, naye akanawapatia maneno ya nini?
Hubiri lake
Maneno ya uzima, ili atupe sisi. Kwa hiyo kanisa ni moja, na hilo kanisa mimi na wewe hatulijui, lakini usikose katika mafundisho ya wiki hii, tutalijua siku ya Alhamisi. Hiyo ni ahadi natoa. Naomba Mungu atuneemeshe ili tuweze kufika siku ya Alhamisi. Baadaye Waafrika wakaona kwamba wazungu wameanzisha makanisa mengi, nao wakaona kwamba wasiachwe wapi mwalimu?
hawataacha nyuma.
Wasiachwe nyuma, wakaanzisha makanisa.
Eh.
Kanisa la kwanza hapa Afrika likaanzishwa mwaka 1929 na mtu aliyekuwa anaitwa Prophet Kinyanjui akabuni kanisa la Mkorino, kanisa ambalo wanaume wanafunga nini?
Eh. Kilemba.
Vilemba. Sikiliza mwalimu, kanyaga kitabu hey.
Yaani mwalimu, unajua Mokorino kwa kilugha inasema Mokorino, yaani Mokorino kumaanisha Mwokozi ni nani?
Mkorino kwa kilugha Mkorino mko kumaanisha Mwokozi ni nani?
Mwokozi ni nani?
Akaanzisha, yani yeye akaanzisha kanisa asielewe nani mwokozi wake, alafu anaambia wanaume wafunge.
Aha, wakifunga kilemba.
Sasa mwalimu, kanyaga kitabu cha Wakorintho wa kwanza 11 11,
Naam. Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa kwanza 11 11
soma kama ilivyoandikwa. 11:1
11:1, pumzi ya Mungu inasema, mnifuate mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo.
nasema, mfate Paulo kama Paulo anavyofuata tabia ya Kristo.
Aha.
Endelea.
Basi na wasifu kwa sababu mmenikumbuka katika mambo yote,
Basi na wasifu. Safi. Endelea.
kwa sababu mmenikumbuka katika mambo yote, nanyi mmeyashika yale mapokeo ya vile vile kama nilivyowatolea.
Aha. Endelea mwalimu.
Lakini nataka mjue ya kuwa
Nataka mjue ya kuwa
kichwa cha kila mwanaume ni Kristo,
kila kichwa cha kila mwanaume kinamwakilisha Kristo
na kichwa cha mwanamke ni Mungu.
na kichwa cha mwanamke ni Mwenyezi Mungu, ni mwanaume.
Ni mwanaume, samahani.
Ehe.
Na kichwa cha Kristo ni Mungu.
Ehe. Sawa, endelea.
Kila mwanaume asalipo
Kila mwanaume asalipo ama anapohutubu,
au anapohutubu, naye amefunikwa kichwa,
naye amefunika kichwa,
yuaibisha kichwa chake, kichwa chake.
yuaibisha nani? Kwa hiyo mwanaume yote anayefunika kichwa wakati anahutubu ama kusali anamwaibisha nani?
Kristo.
Kwa hiyo la kanisa la Mkorino X, hilo si la Mungu. Endelea.
Inaendelea
Ehe.
ikisema ya kuwa,
Hey.
samahani, bali kila mwanamke asalipo
Kila mwanamke anaposali ama anapohutubu bila kufunika kichwa,
au anapohutubu bila kufunika kichwa, yuaibisha kichwa chake
anaaibisha kichwa chake, ambaye ni nani?
bwanake.
Mme wake.
Kwa maana naam,
Kwa hiyo sikiliza wapendwa, hii fungu watu wengine wamelisoma wamelifasiri vibaya, kana kwamba wanawake wakija hapo kwenye mimbari eti lazima wafunike kichwa. Sikiliza, mwanamke akifunika kichwa ni faida ya nani? Ya mume wake, si kanisani.
mwanaume. Naam,
Sikiliza wapendwa, inapofika mwaka 1933 William Marion Branham akabuni kanisa linaloitwa Branham Church. Inapofika mwaka wa 1544 45 kanisa la ukweli, kanisa Truth Church likaanzishwa. Mwaka 1550 Elijah Masinde wa hapa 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 hapa, mtumishi wa Malo,
naam,
Naam.
Likaanzishwa wapi? Hapa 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 hapa. Kanisa gani? Kanisa linaloitwa Msambwa. Yaani hilo kanisa gudundu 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 gudundu, yaani hiyo wanapiga gudundu mpaka asubuhi. Sana sana inafanyaga vizuri sana kwa ile kitu inaitwa disco matanga. Mimi hapa naongea nikiwa na ujasiri. Hapa niko kina, hapa ndio mama yangu ametoka. Najua kinachoendelea, na ndio maana nataka niweze kuleta ili ujumbe hapa. Lakini mwaka 1952 Papa John Ondeto akabuni kanisa wapi? Kanisa linaloitwa wapi?
Legio Maria.
Legio Maria. Alafu ile kanisa limefanya kazi vizuri sana kule Migori County.
Aha.
Na ndio unaona watu wa Migori wameenda kwa hili kanisa mpaka hawana adabu kwa rais. Wanapiga rais kiatu. Yaani hawana adabu kabisa. Sikiliza wapendwa. Kwa sababu hii mambo inafanyika huku. Na hili kanisa juzi mwalimu kule Rongo limeweza kufungwa. Sijui kama unalijua hilo. Hili kanisa kule Rongo kama Gambo pale limeweza kufungwa kwa sababu walidanganya watu waende pale, pasta anakula chakula anaambia washiriki waendelee kuomba. Kwa bahati mbaya washiriki wakafa, wakaacha pasta akiwa hai. Serikali inaenda kushtukia watu wamekufa. Yaani kanisa imesajiliwa kama biashara. Ikagundulika kwamba ile kanisa haijasajiliwa. Sikiliza. Denmark Shakran akabuni kanisa linaloitwa wapi? Full Gospel. Hapa kuna half half gospel. Lakini wanaotoa full gospel ni kanisa moja ambalo ni la Mungu. Maana katika hilo kanisa kuna ujumbe wa afya, lakini pia kuna ujumbe gani mwalimu?
Kuna ujumbe wa nabii.
Kuna ujumbe wa unabii, lakini pia kuna ujumbe wa familia, lakini pia kuna Bible study na unabii wa nini?
Tadi.
Wa Biblia. Hii haiwezi kuwa na full gospel. Huyo ndio Mungu wao. Lakini inapofika mwaka 1555 Mzee Jomo Kenyatta, rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano ya Kenya, akaanzisha kanisa linaloitwa African Independent Church of what? Of Africa. AIPCA. Mwanzilishi wake ni nani? Ni Jomo Kenyatta ambaye ni marehemu.
Jomo Kenyatta.
Kwa hiyo ukienda hapo mwalimu kule, ili kanisa mara ya kwanza niliona kule Mnyoro, sehemu inaitwa Gatung'ang'a. Gatung'ang'a niliona pale mwaka 2015 kwa kina wa Mnyoro, kando na rais wa tatu wa Jamhuri wa Kenya ambaye ni Mwai Kibaki.
Kwa kina wa Munyoro.
Kwa hiyo hilo kanisa likabuniwa kuanzia mwaka 1660 hadi mwaka 1969 makanisa yakabuniwa, makanisa ya roho wanaoomba kwa lugha mbalimbali, lipa pa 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 shakaba. Makanisa kama yakaweza kubuniwa na yalianza sana hapa, yalishika moto sana katika maeneo haya na kule Ujaluoni. Makanisa hayo miongoni mwao ni kama haya: Evangelical, Jerusalem Nineveh, Charismatic Movement, Gospel Outreach, Deliverance Church. Hapa watu wanaangushwa, yaani mwalimu wanakuja hivi, receive. Watu wanafanya namna gani?
Wanapokea.
Wasielewe kwamba Roho wa Mungu alipowajia wana wale wanafunzi wake walisimama. Huyu roho mwingine anayewaangusha sijui wanatoa wapi. Nafikiri mwalimu wa una Biblia atakuja tueleze haya mambo ya haya wa roho wanaoangusha watu wanatoka Bethany Church ikabuniwa, Apostolic Faith. By the way, tunapozidi kuangalia, angalia kanisa lao kama liko hapa. Apostolic Faith ikabuniwa, Restoration ikabuniwa, Evangelical Mission ikabuniwa, Outcoming Faith ikabuniwa, lakini New Testament hapa Old Testament haina msingi. Ni pale kusema kwamba walisoma wapi mwalimu? Wakasoma kwamba imekwisha. Kwa hiyo wakasema kwamba Agano la Kale na mambo ya unabii yaishie huko. Lakini sikiliza, haya yote yakabuniwa, lakini pia vile vile Glory Church Maranatha ikabuniwa, Pefa, Crisco, Christian Miracle, Shalom Ministry. Haya yote ni makanisa ambayo yaliweza kubuniwa. Church of Zion, African Independence, ADC yakabuniwa. Haya yote ni makanisa ambayo yanabuniwa. Church of God in Christ. Kwa hiyo hapa kama wewe unaenda kwa mambo ya Roho Mtakatifu, ili kanisa likuhusu. Church of God Mountain Assembly, Church of God of Prophecy. Hapa hakuna unabii ndani yake, ni jina tu wametoa kwa kitabu cha Danieli wakatumia. United Gospel Tabernacle ikabuniwa, Revival Center International, Pentecostal Mission, Pentecostal World Conference, Jesus Army. Kwa hiyo kuna uwezekano kuna Satan Army wakabuni haya makanisa yote.
Aha.
Sikiliza wapendwa, swali tunauliza, mbona haya makanisa yote na mbingu tunayoenda ni moja?
Ministry of His Glory ikabuniwa, Association Vineyard Church ikabuniwa, Calvary Chapel ikabuniwa, Charismatic Episcopal Church ikabuniwa. Sikiliza wapendwa, City Harvest Church. Lakini hii City Harvest Church hapa Kenya imebadilishwa ikaitwa Breast and Honey Harvest Church, liko kule Nakuru. Hili ni kanisa la wanawake peke yake, na wanapoenda pale hawavai bra, mwalimu,
Mwalimu,
hawavai bra.
mbona?
Wanasema kwamba mapepo yako kwa milima iliyoko katika kifua cha kina mama. Sikiliza wapendwa, wewe utakuja nikuchezee hiyo picha kesho kama unataka. Hizo picha ninazo hapo. Faith Christian Fellowship International ikabuniwa. Na kina mama wanapenda kudanganywa sana, na wamama wengi wameenda pale. Jerusalem Acres, True Church of Jesus zikabuniwa. Bible Christian Mission ikabuniwa, Destiny Church, New Life, New Life hii fellowship, wachana hii New Life ambayo imekuja leo, hii ilianza hapo kitambo. Kitangusa
Kipangusta.
Church Aldara ikabuniwa, Mar Thomas Church hii ni ya Ujaluoni hapa hapa jirani hapa. Makanisa hayo yote yakabuniwa. Celestial Church Christ ikabuniwa. Eternal Sacred Order of Cherubim and Seraphim ikabuniwa. Na unajua ilitoa wapi mwalimu? Walisoma habari za hekalu. Niliweza kuambia kwamba shida kubwa iliyoko hapa ni S ngapi? S ngapi? Tano.
Nne.
S tano.
Naam.
S ya kwanza Sabato. S ya pili State of the Dead. S ya tatu Sanctuary. Wakakuja wakatoa kwamba kwa hekalu ya Mungu kuna cherubim and seraphims. Wakaenda wakatoa hiyo, wakaandika kanisa lake. Sikiliza wapendwa, Africa Brotherhood hapa kina dada hawaruhusiwi, ikaanzishwa huko Mtamboni wilayani Machakos. Hapo wadada hawaendi, hili ni kanisa la mandugu peke yake. Sikiliza, 1970 Sang Mang akabuni kanisa ambalo lilijulikana kama Federation World of Peace. Haya yote ni makanisa yanabuniwa, na kila kanisa wanasema kwamba wanaelekea wapi? Mbinguni. Hata Gitonga akabuni kanisa linaloitwa nini? Redeemed Gospel.
Redeemed Gospel.
Lakini siyo peke yake, Christ Ambassadors ikaanzishwa mnamo mwaka 1980. Winners Chapel ikabuniwa. Mwalimu, hili kanisa la Winners Chapel mimi nimewahi alikwa kwa hili kanisa.
Naam. Aha.
Mwalimu, kama kuna kanisa ambalo ukialikwa utaona maajabu ni hili. Hili kanisa nilifuatwa pale Pangani Nairobi.
Naam.
Nikafuatwa na gari moja safi kabisa, gari moja maridadi, gari moja baridi.
Naam.
Sema baridi mwalimu.
Naam. Cool.
Gari baridi, alafu vioo vyake ni tinted, alafu nakaa mkono wa nini? Wa kushoto. Alafu nikapelekwa kwa ile kanisa mwalimu. Kufika pale,
Alafu iko na sunroof.
mwalimu, shilingi 10,000 kama nauli yangu tu.
Naam.
Yangu tu.
Ah.
Nauli tu, nauli elfu ngapi?
Cool.
10. Alafu kidogo kidogo napelekwa kwa chumba cha watu maalum.
Ah.
Yaani pale mwalimu unakula vizuri, lakini ukienda kule na macho kitakulamba.
Naam.
Lakini pia napenda kusema hivi, unapoalikwa kumbuka usikule na macho, kula na nini?
Naam. Naam.
Kula na akili.
Akili.
Hiyo ni sheria ya afya.
Mwalimu, sinipe connection.
Sikiliza mwalimu. Connection pale niliona kwamba ni upuzi. Kwa sababu gani? Pale lazima uweze kujitoa. Hiyo Winners Chapel hiyo ikabuniwa na David Oyedepo chini ya Living Faith Ministry, chini ya Living Faith Ministry kutoka kule Nigeria.
Aha. Ministry.
John Chan Lee akabuni kanisa linaloitwa kwamba Mangi Maini, tarehe ngapi?
Mami.
25 mwezi wa 7 1882. Kutoka mwaka 1383 hadi mwaka 1988 makanisa mengine yakaanzishwa. Miongoni mwao yalikuwa ni haya: Bible Pattern Church, Prophetic Church, Roho Msalaba hapa, Roho Msalaba hapa. Hawa nao wanapigaga za hivi utundu utundu wakiwa na msalaba, sawa sawa. Elim Church ikabuniwa, Church of Miracle zikabuniwa, Kingdom Identity Ministry ikabuniwa, Revival Center International ikabuniwa, hiyo kanisa lingine ikabuniwa, British Israel ikabuniwa. Makanisa mengi yakaweza kubuniwa kwa wakati wa Israel Pembe, ile pembe ndogo, ile pembe ndogo, Israel Pembe ikabuniwa.
Dogo.
The King is Coming ikabuniwa. Glory, by the way, haya makanisa wanasoma tu fungu moja, wanachukua fungu wanaweka jina. Glory Bible Center ikabuniwa. Universal Church. Kwa muda wako uliza kwenye Google, ni lipi kanisa linalojulikana kwa Universal Church? Utapata ni kanisa moja linaloitwa Roman Catholic. Kwa hiyo ni kujificha. Ebenezer Church ikabuniwa. Christ is the Answer ikabuniwa. Jesus the Answer ikabuniwa. Jesus the Rock, lile jiwe ambalo halikuchongwa bila kazi ya mkono, ambaye anasema kwamba katika mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Wakakopi hapo wakaatiza Jesus the Rock. Church of Disciple ikabuniwa. Bethlehem Church, Lord's Day ikabuniwa. Israel Neve zikabuniwa. Haya yote ni makanisa PAG, KAG yanaanza kurudiwa tena upya, yaanze kubuniwa. Joy Celebration Center ikabuniwa kule Githurai, Nairobi. Christian for All Nations ikabuniwa. Hii iko pale Nairobi mwalimu. Unapoelekea kule kabla hujafika Ruaraka, iko hapo katikati na ni wazuri tu, ni wazuri. Lakini SK Mai akabuni kanisa linaloitwa Eden What? Faith huko Banana Hills. Hii bado Nairobi. Christ Embassy ikaanzishwa na Chris Oyakhilome huko Nigeria. Synagogue Church of All Nations ikabuniwa na TB Joshua ambaye sasa hivi ni marehemu jamani. Lakini pia Pastor Pius Mwiru akabuni kanisa linaloitwa nini? Maximum Miracle Center inaloitwa Kuna Nuru.
Maximum Miracle Center. Gizani.
Alitoa wapi hilo fungu mwalimu? Ngoja kidogo. Wakorinto wa kwanza, Wakorinto wa pili 6 aya 14. Msifungwe nira pamoja na wasioamini, kwa kuwa kwa jinsi isivyo sawasawa, kwa maana pana urafiki gani kati ya
Nuru gizani.
pana urafiki gani kati ya haki na uwazi?
Haki na uasi.
Tena pana shirika gani kati ya nuru na nini? Na giza.
Giza.
Lakini si hapo peke yake, akatoka katika kile kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana 1 ile aya 5 inasema neno haya: na hii ndiyo habari tuliyoisikia kwake na kuihubiri kwenu, ya kwamba Mungu ni nuru, wala giza lolote halimo ndani yake.
Yake.
Baada ya kusoma hili fungu, akabuni kanisa linaloitwa Pana Nuru nini? Gizani. Bishop Makanga akabuni Victory Church kule Kitengela. Makanisa haya yote yanabuniwa yakiwa na lengo moja, kwamba watu wanaenda wapi? Mbinguni.
Mbinguni.
Swali tunauliza, mbona makanisa ni mengi? Mbona makanisa ni mengi na Mungu ni mmoja? Usijue kwamba Mungu ni wangapi mwalimu?
Moja, wawili, wawili.
Mungu ni wangapi kwa Biblia? Mungu ni wawili. Kuna Mungu wa mbinguni na kuna Mungu wa ulimwengu huu. Makanisa yote yanaanzishwa na kila mtu anasema kwamba ni kanisa lake. Emeyo Mwana ikaanzishwa kule Kisii. Hii iliweza kuhubiriwa Injili kwamba Yesu angelikuja mwaka 2005. Watu waliuza vitu mwalimu, wachungaji wakatajirika, wanasubiria Yesu anakuja mwaka elfu mbili na ngapi? 2005. Na mwaka 2005 Yesu hakukanyaga. Waliouza mali zao wakabaki wakiumia. Sikiliza wapendwa, makanisa haya yote yanaanzishwa. Je, haya makanisa mwanzilishi wake ni nani na wana neno gani? Neno evangelism ikabuniwa na Ng'ang'a. Jesus the Cornerstone ikabuniwa na watu wawili huko Narok, wakakosana, kila mmoja akafungua kanisa lake. Haya makanisa yanaanzishwa yakiwa na lengo moja, kwamba wanaenda mbinguni. Sasa naomba nisikilize mwalimu, mbona makanisa haya yanaanzishwa? Sababu kuu ni hii. Kitabu cha Ezekiel 33:31, 33:31 ama 31:33. Nafikiri kwa sababu kuna moja ambayo ifiki mwisho pale ambapo inahitajika.
33:31.
Inasema
Nao huja kwako kama watu wajavyo,
makanisa haya yanabuniwa kwa lengo moja, waje kama watu wajavyo kwa watu wake. Ehe.
nao hukaa mbele yako kama watu wangu,
Nao watakaa kwako kama watu wa Mungu.
Nao husikia maneno yako wasiyatende.
nao husikie maneno yako na wasiyatende.
Maana kwa vinywa vyao hujifanya kuwa wenye upendo mwingi,
Maana kwa vinywa vyao hujifanya wenye upendo mwingi,
lakini mioyo yao inatafuta faida yao.
mioyo yao inatafuta nini?
Faida yao.
Faida yao. Sikiliza wapendwa, kusudi kubwa la kuanzisha hizi kanisa ni wanadamu waweze kuhusika kuwaabudu hao wanadamu ili waweze kupata faida zao wao wenyewe, na faida zao si kitu kingine. Wanatafuta sadaka yako, wanatafuta matoleo yako, wanatafuta uweze kuwalisha wao, si kitu kingine. Ili uweze kunielewa zaidi, mwalimu kwenye kile kitabu cha Isaya 30 aya 8 hadi ile aya 10, hakuna kitu kingine kinachotafutwa, hakuna kitu kingine ambacho kinatafutwa. Wanatafuta faida zao wao wenyewe, wakiwa na malengo yao wao wenyewe, na Mungu wao si Mungu wa mbinguni. Wana Mungu anayemuomba, na leo hii nitamtangaza hapa, si Mungu wa mbinguni. Kitabu cha Isaya 30 aya 8 na ile aya ya 8 hadi aya 10
Haya, haya, enenda sasa, andika neno hili katika kibao mbele ya macho yao,
inasema haya, enenda sasa. Tuko hapa kuandika haya maneno katika kibao cha wanaivona waweze kuelewa.
lichore katika kitabu ili liwe kwa ajili ya majira yatakayokuja,
Tena tumeyasoma waziwazi kwa maandiko ili yaweze kuwa kwa ajili ya majira yatakayokuja,
kwa ushuhuda wa hata milele.
ili iweze kuwa ushuhuda hapo baadaye.
Kwa maana watu hawa ni watu waasi,
Kwa maana waanzilishi wa madhehebu haya yote ni watu waasi, ni watu wanaosema uongo.
watoto wasemao uongo, watoto wasiotaka kuisikia sheria ya Bwana.
Sheria ya Mwenyezi Mungu hawana habari nayo. Ndio utaona wengine wanaabudu sanamu, wengine wamekataa kuitunza sabato ya kweli ya Mwenyezi Mungu, wakitunza sabato zao wao wenyewe.
Waambiao waonaji, msione, na manabii, msitoe unabii wa mambo ya haki.
Waambiao waonaje msione, Msituambie,
Tuambieni maneno laini, uhubirini maneno yadanganyayo.
Tuambieni maneno laini, hubirini maneno yadanganyayo.
Aha, 11.
Achia hapo wapendwa.
Naam.
Kwa hiyo hawa jamaa nia yao ni moja. Tuliweza kuona hapo awali kwamba ataazimu kubadili majira na sheria, naye atawatesa watakatifu ili wasiweze kuona uwezo wa Mwenyezi Mungu ndani ya maisha yao, na watakuja na mahubiri yanayodanganya. Mfano, kama unampenda Yesu husema, hiyo fungu iko wapi?
Amina.
Haiko. Mafundisho mengine yanayodanganya ni kama gani, mwalimu? Kitabu cha Amosi 5:23. 5:23.
Amosi 5:23
Mafundisho ambayo yanadanganya ni kama gani?
inasema,
Nasema,
niondoleeni kelele za nyimbo zenu, kwa maana sitaki kuzisikia sauti za vinanda vyenu.
niondoleni kelele za nyimbo zenu, kwa maana sitaki kusikia sauti za vinanda zenu za kujifanyizia mfano wa nani? Malizia fungu.
Inaendelea inasema hivi, niondoleeni kelele za nyimbo zenu, kwa maana sitaki kuisikia sauti ya vinanda vyenu.
Inasema aha, aha,
Lakini hukumu na iteremke kama maji, na haki kama maji makuu.
ngoja kidogo. Kwa hiyo Mungu anasema niondoleni kelele za vinanda vyenu za kujifanyizia. Hem, soma 6 aya 5 kitabu cha Amosi.
6:5.
Inasema,
Ninyi mwaniomba na nyimbo za upuzi
nyinyi mnaoniimbia nyimbo za upuzi
pamoja na sauti ya vinanda
pamoja na sauti ya vinanda za kujifanyizia za vinanda za kujifanyia vya namna nyingi kama vile Daudi.
na kujifanya vinanda vya namna nyingi kama vile Daudi.
Alafu napata mchungaji amekula ugali ameshiba, anasema tunacheza kwa sababu Daudi alicheza mbele za Bwana. Sikiliza, kabla hujatoa statement, fikiria statement inasema namna gani, mwalimu?
Naam.
Hivi Daudi alicheza kwa Bwana ama alicheza kwa njia gani? Eti Daudi alicheza mpaka akavua nguo. Mwalimu, kitabu ni Samueli wa pili 6.
Naam. Samueli wa pili,
Lakini kwa wakati wako msomaji, naomba usome yote, lakini sasa naomba usome 12 na ile aya kuendelea.
Samueli wa pili 6.
6. Nasema hayo ni mafundisho yanayodanganya, kwani kwamba watu wamefanya mziki eti ni sehemu ya ibada. Ibada haifanyiki kwa mziki. Katika ibada kinachohitajika kiweze kufanyika si kitu kingine, ni kitu kimoja. Mungu anataka kusikia sauti ikimpa utukufu. Na ndiyo maana katika mkutano huu hautaona watu wakicheza mziki, maana wanachokijua ni kitu kimoja. Zaburi 50 aya 6, Zaburi 150 aya 6, sauti peke yake isikiki ikimpa Mungu utukufu. Maana Daudi hakucheza mbele ya Bwana. Kwa sababu ya muda, mwalimu, naomba ukaja kitabu cha Ayubu. Ayubu, soma kitabu cha Ayubu. Na kama kuna mtu ambaye anafunga kwamba Daudi alicheza mbele ya Bwana, alimchezea Bwana mpaka akavua nguo, alileta. Halipo. Ayubu 34:37. Maana haya ni mafundisho ya uongo. Hawa watu wanatafuta faida yao, watafundisha mafundisho ya watu, wataleta mafundisho ya uongo yanayodanganya, mafundisho ya kupiga ngoma. Yaani leo hii eti ngoma ndio kila kitu ndani ya system. Yaani kama hakuna muziki, hiyo si kanisa. Mtumishi nakwambia, tungekuwa hapa na muziki tunapiga a e i haleluya, tungekuwa na watu hapa kweli kweli. Palipo na ukweli, unaposoma Qur'ani, uongo unapokuja, ukweli unapokuja, uongo utoweka. Na leo hii nawaambia watu wa Ivona, manyunyu yakiwa amenyesha na Mungu amekuwa mwaminifu kwetu, ameshikilia nguvu za umeme. Jiepushe na mafundisho ya uongo, chagua kweli, nayo kweli itakuweka huru. Mwalimu, soma.
Kwani huongeza uasi juu ya dhambi zake.
Kwa nini kuongeza uasi juu ya dhambi zake?
Apiga makofi kati yetu.
Mafundisho mengine ya uongo ama yanayodanganya ni kupiga makofi madhabahuni
na kuongeza maneno yake
na kuongeza maneno yake kinyume cha nani?
kinyume cha Mungu.
Kinyume cha nani, mwalimu?
Mungu.
Kwa hiyo wakati tunafanya ibada, Mungu hataki nini?
No. Makofi.
Hivi ibada ya kweli ifanyike vipi, mwalimu?
Naam.
Soma kitabu cha Zaburi 150. 150.
Zaburi 150.
Aha. 150.
Naam.
Aya yake ni ya 6.
Aya ya 6.
Lakini msomaji anaweza akaanzia hapo juu.
Nianzie
Wewe soma 6.
6 inasema hivi.
Nasema
Kila mwenye pumzi na amsifu Bwana.
kila mwenye pumzi.
Amsifu Bwana.
Mwalimu, ngoja nikuulize.
Naam.
Nini maana ya pumzi?
Pumzi. Pumzi.
Pumzi ni uhai. Pumzi ni nini? Pumzi ni uhai. Wapi hiyo mwalimu? Kitabu gani?
Mwanzo.
Mwanzo 2:7 hadi ile aya ya 9. Kwa hiyo pumzi ni uhai. Sasa mwalimu nikuulize, ngoma ina uhai?
La hasha.
Hivi vyombo
havina uhai.
Mziki mwingine ule wa keyboard
havina uhai.
Gudundu
havina uhai.
Kwa hiyo kinachohitajika kwa ibada ni nini? Ni uhai. Sikiliza wapendwa, baada ya kuangalia hayo makanisa, naomba unisikilize kwa makini. Kuna baadhi ya makanisa ambayo wanaabudu Jumamosi, lakini si Waadventista wa Sabato, naye ilianza kubuniwa. Mfano wa makanisa haya, utapata kanisa linaloitwa Adventist Church of Promise, hilo usiende. Christian Seventh Day Adventist Church, hilo usiende. Seventh Day Adventist Reformer Movement, hilo usiende. Hayo usiende kabisa, maana haya yatakukataza kula, yatakukataza kula, utakufa. Sikiliza, Branch Davidians usiende. Church of Great God usiende. Living Church of God yanatunza Sabato, lakini si Sabato ya kweli, ni Sabato ya wakora. Sikiliza wapendwa, wameasi kwa hili kanisa wakaenda. Mfano wao mmoja ni Morwabe, na mwingine ni David Awor, na mwingine ni Ezekiel. Mnamjua au si mnawajua? Ezekiel alikuwa ni mshiriki wa kanisa linaloitwa Makongeni kule Homa Bay. Mimi nimehubiria mwaka 2015 nikiwa mdogo sana. Lakini pia huyu mwingine Awor amekuwa ni mshiriki wa Nyakach SDA. Lakini pia kuna mwingine anaitwa Lai. Hawa watu wote hawa ni wajanja tu, wanatafuta pesa zao, wanatafuta pesa ili wakule vizuri.
Philadelphia Church of God, usiende. Hayo ni baadhi ya makanisa. True Church, True Jesus Church, United Church of God, United Seventh Brethren, usiende. Church of Yahweh. Haya ni makanisa ambayo wameasi kutoka hili kanisa wakafungua makanisa yao. Assemblies of Yahweh, New Life Fellowship, usiende. Ile Ezekiel, usiende kabisa. Kuna mwingine anaitwa Murwabe. Mnamjua Murwabe? Alikuwa mchungaji wa kanisa la Kisabato, lakini hapo Kisii, hapo hapo unaona, ukifika hapo Kisii, headquarter ya South Kenya Conference, hapo chini, fuatilia historia yake, Fuatilia historia yake.
hapo Kisii, nyuma ya Gusii Stadium.
Zion, Bethel, hapa kuna ubiri Emeyo mwana na kadhalika. Haya makanisa usiende, lakini jioni ya leo napenda niseme kwamba na itoshe. Naifanya namna gani? Na itoshe. Siku ya kesho tutaangalia tabia ya makanisa, maana tumeangalia mama, lakini mwalimu, nitakuwa mbaya nisiposema Mungu wa haya makanisa.
No.
Mungu wa haya makanisa ni nani mwalimu? Kitabu cha Filipi 3:18 19. Kwa sababu waanzilishi hawa wote wana Mungu wao. Wewe unapodhani kwamba wanaabudu Mungu wa kweli, sio Mungu wa mbinguni, wana Mungu wao wanaomwabudu. Wewe endelea kuteseka na hao wanaendelea kufurahia. Jioni ya leo tunaposoma, Yesu anasema maneno haya: njooni kwangu nyinyi nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo ya dhambi, naye atawapumzisha. Mwalimu soma.
Maana ni wengi huenenda, ambao nimewaambieni mara nyingi habari zao.
Maana ni wengi ni wenenda Aha.
Na sasa
Na sasa Kristo anazungumza. Sikiliza mwalimu.
Nawaambia hata kwa machozi,
Yaani kwa machozi yake ameshikilia mawingu, ameleta machozi yake ya kipekee, mvua ya ndogo ndogo inachiriza, ili watu wa Mungu wapate kusikia ujumbe huu. Asema neno gani?
Kuwa
Hawa wa jamaa
ni adui za msalaba wa Kristo,
waanzilishi wote walioanzisha makanisa ni adui za nini?
Msalaba
Za msalaba wa Yesu Kristo ambao ni msalaba wa Calvary. Soma 19.
19.
Nasema
Ninasema mwisho wao ni uharibifu, Mungu wao ni tumbo, Mungu wao ni tumbo.
mwisho wao, na Mungu wao ni nani? Mungu wao ni nani? Kwa hiyo kuna Mungu tumbo na kuna Mungu wa wapi?
Mbinguni.
Jioni ya leo uchague, utamtumikia Mungu tumbo ama Mungu wa mbinguni.
Mwalimu, Naomba nimalize fungu.
Maliza fungu.
Utukufu wao u katika fedha yao,
Utukufu wao u katika fedheha yao,
Waniao
wanawania mambo ya uso ulimwengu huu. Sikiliza wapendwa, soma aya 20 mwalimu, inapendeza zaidi.
20.
20 nasema, kwa maana sisi, mimi na wewe unayenisikiliza,
Kwa maana sisi, wenyeji wetu huko mbinguni,
wewe mtu wa Ivona, jioni ya leo wenyeji wako si wa hapa ulimwenguni, uko juu mbinguni. Na ndiyo maana tumewaletea habari njema inayosema kwamba na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Baba, wakujue wewe Mungu uliye Mungu wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Sikiliza wapendwa, watu wa Ivona, na uzima wa milele ndo huu. Mchague Kristo, maana yeye ndiye atakayekupatia uzima wa milele. Hawa jamaa wengine wanatumikia Mungu tumbo, na ndio utaona ataanzisha kanisa kwa muda kidogo, tumbo itakuwa mbele na huko nyuma atakuwa ni makalio kama mbao. Lakini Mungu wetu aliye hai ni Mungu aliyetosheka, anakuhitaji tu uweze kuitoa nafsi yake kwa ajili yake, naye atakuvisha vazi la haki. Jioni ya leo wapendwa, naye anatuambia maneno haya: njooni kwangu nyinyi nyote mliolemewa na mizigo ya dhambi. Umelemewa na mizigo ya ibada ya sanamu, umelemewa na mizigo ya ibada za wanadamu, huu ndio wakati mchague Yesu Kristo, naye.